Mmetengeneza utaratibu gani wasiwepo watu wa kutumia brand yenu kutapeli?
Okay, sawa. Cha kwanza hizi brand ama hizi profile za aluminium mara nyingi zinakuwa na sticker.
Mm.
Kuna brand mbalimbali, sikatai.
Mm.
Lakini ukishaona brand kwa maana ina mahadhi ya weusi na logo fulani hivi iko kama moto, hiyo ndio Emirate Aluminium.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa, ili kuhakikisha ni rahisi actually kama ulivyouliza, ni kuangalia sticker.
Mm.
Sticker je, inasomeka Emirate Aluminium Profile? Kama haisomeki hivyo, hapo juu umeshapigwa. Na kuna hii kasumba imekuja kwa mafundi ambao sio waaminifu, wanaenda kumfungia mteja dirisha alafu then wanawahi kubandua zile stika.
Mm.
Ehe, hiyo ni aina ya utapeli ipo hiyo. Kwa maana hiyo sasa mimi ni wasii wana Kahama wote wanaojenga na wanaendelea kujenga, wakishafungiwa madirisha ya aluminium wahakikishe kwamba ile stika inabaki, waje wakague kazi ndo wabandue stika ya Emirate Aluminium Profile. Wasikubali fundi amalize kazi amwambie amemaliza kazi alafu stika ya Emirate Aluminium haionekani. Wewe jua kabisa ikiwa hivyo umepigwa. Na huyu anakuwa sio ndugu yetu. Sio ndugu yetu kwa sababu mafundi kwa maana mainjinia mimi nimewaita wa aluminium ni ndugu zetu.
Mm.
Na ikisha kuja ni swala la mteja amechagua Emirate Aluminium Profile, huwa akengeuki, anaenda kwenye duka letu ama anaenda kwa wakala wetu, anachukua bidhaa and then anaenda kumuundia mteja kwa kutumia brand Emirate Aluminium Profile.
Na hapa madon matajiri ndo kuna umuhimu wa kufanya visiting kwenye site zenu, sio tu umewachia mtu asimamie anapigwa hivyo, wewe umetulia, itakuja kuleta shida baadaye.
Naam. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Lakini ndugu mtangazaji, nichukue nafasi pia kuwaomba mafundi wawe waaminifu.
Mm.
Wawe waaminifu kwa sababu hii itatuharibia sisi Emirate, lakini itawaharibia wao pia kupata kazi nyingine. Kwa sababu wataenda kuweka kweli hizo profile za mchongo, alafu baada ya muda fundi atarudi kwake akiwa anajua ni aliweka Emirate Aluminium, mwisho wa siku aweze kupata ile referral, kwa maana tajiri amwambie tajiri mwingine, bana tumia fundi Alex au tumia fundi Juma.
Mm.
Kwa hiyo hii pia kama kuna fundi yoyote popote ananisikiliza, naomba akishaambiwa na mteja kwamba bana nataka utumie Emirate Aluminium Profile, basi asikengeuke, awe mwaminifu, afanye hivyo.
Mm. Okay.
Kwa sababu ndugu mtangazaji, bei zetu ni bei za kizalendo kama nilivyosema kwamba sisi tupo kizalendo zaidi.
Mm. Hapo hapo kwenye bei.
Yeah.
Mhm. Zikoje hizo bei zenu?
Bei zetu za kizalendo zinaakisi maisha ya Mtanzania popote alipo. Kwa hapa Kahama inaakisi maisha ya mtu wa Kahama. Kwa Geita inaakisi maisha ya mtu wa Geita. Kwa hiyo sioni haja ya mtu kuchukua brand ambayo ni ya kanjanja ama ni ya mchongo akaacha kitu bora.
Mm.
Kwa hiyo mafundi ndugu zetu mainjinia, naomba muwe waaminifu.
Kwa tathmini yenu, soko la uhitaji wa aluminium profile kama ambavyo nazungumza hapa kwa Kahama, mnalitosheleza?
Naam. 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 Ndugu mtangazaji, katika vitu ambavyo naongea kifua mbele ni kuhusu swala la stock kwa maana ya mzigo. Sisi kitu ambacho actually kimetupa uaminifu, yani kwa maana ya Watanzania wakatuamini kwa zaidi ya hiyo miaka niliyokuambia 15, ni hatujawahi kukosa stock kwa maana ya mzigo.
Mm.
Ukitaka mzigo wa aina yoyote kwa maana ya profile zenyewe, kutaka accessories zenyewe utazipata muda wowote.
Mm.
Na hiyo ndo maana tunasema sisi ndio viongozi kwenye hili soko.
Safi, zaidi ya miaka 15.
Naam.
Mnawazingatia wao unawaita ndugu, mimi nilitamka wadau kakataa.
Naam. Naam.
Mnazingatia kuwapa ofa hawa?
Wadau
Ndo pekee wenyewe nilikuwa nauliza kwamba ili niwachague wenyewe. Si
kwa maana ya mafundi sisi tuna communication nao ambao ofa zetu huwa wanazipata, lakini pia kwa maana ya madoni, kwa matajiri ambao ndo wana mijengo wenyewe.
matajiri eh.
Ofa yetu sisi ni kuhusu delivery. Unapofanya mzigo wako unataka labda uende kwa fundi fulani, unapokuja kununua mzigo unataka uende kwa fundi fulani, kwa maana workshop ya fundi fulani, Yuko karibu na eneo letu, tunakusafirishia mpaka pale, na kazi zinaanza zinaendelea.
Mm.
Lakini vile vile kwa hiki kipindi cha msimu huu wa Christmas na sikukuu kwa ujumla, kuna ofa mbalimbali. Nafikiri sasa watapotembelea maduka yetu watakutana nazo. Kwa hiyo naomba iwe na ibaki kuwa surprise.
Safi kabisa. Na ni free delivery kwa manispaa ya Kahama ama Kahama yote? Kwa sababu kuna halmashauri ya Ushetu, ya Msalala na manispaa.
Ni kweli. Sasa hiyo inategemea pia na idadi ya mzigo ambao utachukua, lakini ni vitu ambavyo tukishaviona tunakaa mezani then tunamalizana.
Majina yako?
Sawa sawa. Majina yangu naitwa Flora Tarimo, ni afisa mauzo ya kutoka Emirate.
Afisa mauzo. Hapa kuna swali la Joshua Samuel tokea Nyakato, anauliza kwamba warrant haijafafanuliwa vizuri, ni kwa muda gani?
Warranty ambayo Emirate inakupatia ni ya zaidi ya miaka 10, yani miaka 10 na kuendelea, tukijiamini kwamba kitu tunachokuwekea ni lifetime, yani hakuna siku kitakaa kilete shida. Ndio maana tunasema ni kuanzia miaka 10 na kuendelea.
Mnajiridhisha vipi kwamba hili tatizo limetokana pengine na sababu za kawaida?
Ndugu mtangazaji, kabla ya sisi kuleta bidhaa yoyote ya aluminium tunafanya tafiti. Tunafanya tafiti ya technical, lakini tunafanya tafiti ya kimasoko, lakini hata kwa ndugu zetu makanjanja nao tunafanya tafiti ya bidhaa zao vile vile. Tukishapata hiyo report ndio sasa tunaenda kumodify na kuja na kitu makini. Ndio maana sisi tunajihakikishia na tuna imani kubwa kuhusu hii warranty tunayosema. Nasema hivyo kwa sababu tumepata ushuhuda wa zaidi ya watu nafikiri 500,000 na kuendelea, kwa sababu sisi Tanzania tumeihudumia kwa muda mrefu. Hatujawahi kupata malalamiko yoyote. Kwa watu ambao wanaleta malalamiko unakuta ni tukifanya uchunguzi unakuta ni walitumia hizi aluminium nyingine za mchongo.
Okay.
Kwa maana hiyo ndio maana tunajiamini 100%. Tunaposema warranty zaidi ya miaka 10 tunajiamini 100%.
Safi.
Na.
Hajasema jina ni nani, lakini anasema ni kwa nini nitumie pengine madirisha ya aluminium na sio ya kawaida? Kipi cha msingi kwenye aluminium?
Aha, okay, sawa. Unajua kwa sisi ambao tumekuwa kuwa zamani kidogo, madirisha ambayo tulikutana nayo ni madirisha ya mbao. Unakuta kuna ni frame za mbao. Sasa frame za mbao haziwezi kustahimili hali ya hewa. Ndio maana unakuta madirisha ya mbao mvua ikinyesha au kukuwepo na ubaridi, ukilifungua linakaza. Yaani inavimba na linakaza.
Ilikuwa kama inavimba hivi.
Sasa aluminium haina hiyo tabia. Lakini sio aluminium tu yoyote, aluminium ya Emirate Aluminium Profile haina hiyo tabia. Kingine ni fashion. Unajua hata kimuonekano aluminium huwa inapendeza sana. Ukiweka nyumba yako umemaliza kuijenga vizuri ukaweka na madirisha aluminium inapendeza sana. Hata kama ni nyumba za upangaji, kwa ndugu zetu madalali watakuwa wanakubaliana na mimi hiki kitu kwamba nyumba ambayo imependezeshwa na aluminium, madirisha ya aluminium hususan za Emirate Aluminium Profile, huwa bei zake kwenye pango ni kubwa kwa sababu ya muonekano. Muonekano unakuwa mzuri sana. Kingine ni teknolojia. Teknolojia yake ni iko juu sana kwa maana ya maeneo ambayo kuna mbu, kuna namna dirisha la aluminium linatengenezwa na linazibwa, unaweza upate upepo at the same time unazuia mbu, kwa maana kuna kuwepo na mosquito net frame au profile ambayo hiyo inadhibiti ndani unapata upepo lakini pia haupati changamoto kama ya mbu. Kingine ni price. Price, ukiangalia mbao, kuunda dirisha la mbao bei yake inakuwa juu sana. Tofauti na aluminium. Aluminium unapata kitu ambacho ni durable kwa maana kinadumu muda mrefu, ni kitu chenye muonekano mzuri, ni kitu ambacho kinastahimili hali ya hewa lakini kwa bei nafuu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho mimi nashauri kwa mtu yote anayejenga atumie madirisha ya aluminium, lakini sio madirisha ya aluminium yoyote. Ahakikishe ni madirisha ya Emirate Aluminium Profile.
Safi, Miss.